Katika msingi waliokuwa nao Ahlus Sunna ni adamu as-samaa ila ahli al-batil. Huyu bwana anasema assalamu alaykum wa rahmatullah, unatoa nasaha gani, nasaha zipi kwa masalafi wanaofuatilia ahlul batil kwenye ma YouTube huko, wakiwa wakitoa hoja kwamba wanasikiliza hoja zao? Huyu bwana akasema kama vile Ibn Bachu, nafikiri anamkusudia Muhammad Bachu, kwa maana kuna watu wanafuatilia watu kama hawa katika ma YouTube. Sisi hatuhusishi maneno yetu kwa Bachu, maneno yetu tutayaeneza kwa watu wote wa batil. Katika msingi waliokuwa nao Ahlus Sunna ni adamu as-samaa ila ahli al-batil, ni kuto kuwasikiliza watu wa batil. Huu ni msingi. Min ahli al-bid'i wa ghairihim, katika watu wa bid'a na wengineo. Ahlus Sunna wal Jamaa wameufunga mlango huu, si kusikiliza mawaidha yao au darasa zao, hata kusikiliza Qur'ani yao, Qur'ani tu ambayo pengine tunaafikiana nao sisi kwenye hiyo Qur'ani, lakini pia tumekatazwa kusikiliza. Baadhi ya salaf walikuwa wakisikia ahlul bid'a wamesoma Qur'ani, wanatia vidole vyao kwenye masikio, kwa sababu anaweza akasikia kile kisomo kikamuingia katika moyo wake. Kuna visomo vinavutia jadhaba, akapata kitu katika mapenzi katika moyo wake. Sasa hataki kusikia, bali vikao wanavyokaa ahlul batil min ahli albid'i vimekatazwa na wanawachuoni wa sunna min almutaqaddimin wal mutaakhirin. Al-Imam al-Allama Abu Qilaba al-Jarmi, maneno yake mashuhuri sana, akiwanasihi wanafunzi wake, la tujalisu ahla al-ahwa fa inna mujalasatahum mumrida, nyinyi msikae na watu wa bid'a mkasikiliza ilmu zao. Ukazi na watu wa bid'a unatia maradhi. Al-Imam Abu Qilaba alipotahadharisha wanafunzi wake na mambo haya, baadhi ya wanafunzi wakadhani kwamba anazungumza kwa chuki, bali hata wale watu wa bid'a wakadhani kwamba imamu hawapendi tu kwa chuki zake. Akafafanua akasema, ana wallahi muhibbu lihaula min abaihim wa ummahatihim, mimi naapa kwa Allah nawapenda hawa watu wa bid'a hawa kuliko wanavyopendwa na baba zao na mama zao, si kwamba nina chuki nao. Ana anha an-nasa an yattabi'uhum fayahmilu min awzarihim yawm al-qiyamah, mimi ninakataza watu wasije wakawafuata kwenye batil wakaja wakabeba madhambi yao siku ya kiyama. Mimi ninawapunguzia wafuasi ambao watakuja kudai mema yao. Hawa ni watu wa batil. Hebu angalia kiwango walichofikia ulama usalaf, na mfano wa lugha hizi ni nyingi. Huu ni msingi tuliokuwa nao sisi Ahlus Sunnati wal Jamaa. Allahumma ila mlango uliofunguliwa na maulama wetu kwa wale mashaikh maduati, kama kuna maslahi ya kuwasikiliza hao watu wa batil kwa lengo la kujibu na kubainisha, wao wamefunguliwa mlango huo, watasikiliza ili wabainishe. Na ndiyo mlango huo huo umefunguliwa kwenye kusoma kutubu ahli dhalal, vitabu vya watu wapotevu, na pengine unaweza ukawa navyo nyumbani kwako, kutubu dhalala, kutubu rafidha ukawa navyo, vitabu vya masufi ukawa navyo, kwa lengo la kwamba utasoma na ubainishe batil. Huu mlango ni mlango maalum na umefunguliwa na watu maalum hao tu. Ama wewe mtu wa sunna una mashaka zako wa sunna, wasikilize watu wa sunna, rejea kwao. Na hata pale ambapo umepata shubha, pengine wala hujamsikiliza, shubha zinaenea. Unaweza usiingie YouTube ukaipata shubha, labda mwenzako amekutia shubha hiyo msikitini hapa, katoka na mashubha yake kwenye internet huko kakuletea bu, na imekuingia na imeniingia hii.
Usiseme kwamba ngoja nifuatilie mwenyewe, nipe linki. Achaneni na lugha hizo, mtapotea. Mwambie hili jambo ngoja tukaliulize kwa mashekhe zetu sisi. Ulizeni mashekhe zenu sasa. Waulizeni mashekhe zenu katika vituo vyenu mnao, kwa ile shubha ambayo imekufikia wewe, na sio kutafuta malinki ya kuendelea kufuatilia zaidi na zaidi. Mtapotea. Alal aqali mnaweza mkapata chuki, kuwachukia mashekhe zenu, na pengine uhalisia hamjaujua. Alafu mna vifua hivyo vya kubeba mambo hata mpaka muingie katika mitandao, mnavyo vifua Hamna vifua hivyo. Sasa kwa nini utie maradhi moyo wako wakati mashaka zako wako? Waachie wazungumze, kawaulize. Na sidhani kama mashaka wa ahli sunna wakiulizwa wanasema usinizoee, mbea mkubwa yeo. Sidhani kama wanasema hivyo. Utamuuliza, atakujibu tu, atakufafanulia, atakuelezea, kwa sababu umekwenda kwa nia nzuri. Wala mashaka wa ahli sunna hawakatai kujibu maswali hata kama yanawahusu wao. Sheikh, tunaomba ufafanuzi, kuna jambo tunalisikia sisi tumelipata kwa namna moja au nyingine, si ndio? Tunaomba na kuomba unifafanulie moja, mbili, tatu. Utaambiwa ondoka hapa Mbeya, kierere mkubwa, mwana mitandao wahid. Utajibiwa ni kadha ni kadha, kadhib, hii ni sahihi, kwa hivi kwa hivi. Mkijifunza utaratibu huu wa kuwarejea mashehe zenu wale wakubwa, kama mna nafasi ya kuwapata, na wale ambao mko nao katika vituo vyenu, basi mtapatia katika mambo. Kwa hivyo ahlul batil sisi hatuwasikilizi, ni mamoja ni huyu Sheikh Muhammad Bachu au wengine katika watu ambao si katika salafiyin. Sisi hatuna msingi wa kuwasikiliza ila wale ambao wanasikiliza kwa lengo la kufafanua ilmu. Hadha wallahu ta'ala a'la wa a'lam.